Yanga, Daudi Yanga, hili tawi kwanza la nini na unalipeleka wapi?
Kumbuka hiki tumeanza Juma Kuu ndo imeanza na leo ni Jumapili ya Matawi.
Ndio. Ndio.
Jumapili ya Matawi tuseme tumefurahi wananchi, tumeanza tunaisherehekea Jumapili ya Matawi kwa furaha kubwa. Tumekuwa tunaongoza ligi na mwaka huu tutahakikisha kwamba tunashinda taji la ligi kuu bila kupoteza mchezo wote, na vile vile tutahakikisha leo hapa tunapata ushindi siku ya leo kwenye mechi ya robo finali dhidi ya Geita Gold. Ndio.
Ndio, Daudi, wanayanga mmeonekana kuwa na vibe ghafla mara baada ya kumalizika kwa mpira ambao ulikuwa unaendelea hivi karibuni. Mchezo huu, matokeo yaliyomalizika hivi karibuni kwa mtani, kipi hasa ambacho kimewapa wanayanga vibe la namna hii?
Vibe sasa hivi Yanga ndo tuko hapa. Tuko hapa kwenye tawi la mwisho kileleni hapa. Hapa waangalie vizuri kwenye hili tawi. Yaani Yanga sasa hivi ndo tuko hapa tawili hapa kileleni kabisa. Yaani tumejikita kabisa hapa. Ndo tulipo Yanga sasa hivi. Kwa hiyo hapa upepo unazidi kupiga baridi kali. Hapo ndo ile mbio za ubingwa zimeshajionyesha hadharani kabisa. Kwa hiyo tarehe 30 tarehe 30 ligi ndo inakwisha hapa.
Vipi Daudi, ligi bado mbichi.
Unajua sasa hivi si bado mechi 12 kumaliza ligi, lakini kwenye kuchukua ubingwa bado mechi moja tu ambapo tunamfunga Simba tarehe 30.
Matokeo ya wapi Daudi? Matokeo ya wapi? Mpira bado haujachezwa, mechi bado kabisa. Unasemaje umeshamfunga mtani?
Yanga ifungiki mwaka huu, hiyo inajulikana. Ndio maana tukasema tumeleta mpaka timu ya taifa icheze na klabu ya Yanga, lakini wameshindwa kutufunga.
Nani kasema Daudi?
Yanga mwaka huu haifungiki, ambapo tumekuja kuangalia na tukaomba kabisa tuletee yule bingwa wa AFCON.
Ndio.
Ametukimbia, amekataa kuja kucheza mechi dhidi ya Yanga. Senegal tuliomba tucheze naye hapa, tungemfunga vile vile. Na tarehe 30 tunamfunga mnyama. Baada ya kumfunga mnyama ambaye ni mtani wetu, hapo tunatangaza ubingwa. Kwa hiyo niombe TFF pamoja na bodi ya ligi, kombe letu waliandae mapema. Naona kama kulisafisha safisha, walianza kulisafisha vizuri kabisa. Naona bwana. Halafu jambo lingine tunaomba bosi wetu GSM aanze kabisa kutengeneza t-shirt ambazo zitasomeka Yanga bingwa 2021 2022.
Lini hiyo?
Ambapo sasa tunaomba kwamba hata ikiwezekana kesho aanze kutengeneza hizo t-shirt tuanze kuzinunua mapema.
Daudi Yanga, pengine una lipi la kueleza wana Yanga sasa ambao tayari inaonekana kama kuna gepu kubwa zaidi kati yako wewe na anayekufuatia kwenye ligi ambaye ni mtani wako, na ni kama vile ubingwa tayari upo mikononi mwenu. Una lipi la kuwaeleza wana Yanga?
Mimi kikubwa ambacho naweza kuambia wana Yanga, kwanza sasa hivi wajisajili kupata kadi mpya ya wanachama. Halafu wakati huo uanze kufanya maandalizi ya sherehe ya kusherehekea ubingwa.
Yeah.
Kombe tutalitembeza mikoa yote, wilaya zote ndani ya Tanzania bara pamoja na kule visiwani.
Sheria ya kitaifa.
Ikiwezekana sherehe ya kitaifa na vile vile tutafanya sherehe ya kimataifa. Kombe pia tutalipeleka nchi jirani kama Rwanda, Kenya, Uganda, Kongo kule. Naamini kwamba tutapeleka pia hilo kombe nje ya nchi, na ikiwezekana tutaomba vile vile katika sherehe ambayo siku ya kufunga hizo sherehe tutaomba mechi moja na timu yoyote inayocheza ligi kuu pale England.